Wakina dada jamani, tunaenda saluni, but tunaongelea saluni kwa wakina dada na wakina kaka. Je, saluni ni sehemu ya kupiga umbea? Watu wengi wanasema jamani, ukifika saluni pale, yani ni mambo, yani story zote, umbea wote, kila kitu unakipata saluni. Ukienda kunyoa nywele, ukienda kutengeneza nywele zako, sijui umeenda kutengeneza kucha, sijui umeenda nini. Saluni ni sehemu ya kupiga umbea jamani.
Hmm?
Najua kabisa kwamba nyinyi wote tunaenda saluni hapa.
Yes.
Ukifika saluni kwako unakwenda vipi? Dela, unaliangalia nini?
Mtoto wa kike umbea suna jamani, unaambiwa.
But saluni ni sehemu kweli ya kupiga umbea.
Where did I get this from? Stories hapa na pale, vitu gani vimetokea, kuna news ambayo ni trending, wanaweza kuwa wanaongelea pale nini, lakini ina depend saluni gani kusema za kweli. Kama ni sehemu ambayo umezoeleka au ni sehemu ambayo mmezoeleka kuja watu wale wale, eventually mta end up talking about somebody. Kwa mfano, tunaenda kila siku Masnet, umeelewa? Kuna watu wanakuja pale kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo kuna kaombea fulani unaweza kuongea, sijui fulani kafanya hivi, oh fulani kaenda hivi, au sijui nini, umeelewa eh? So it's not kwamba utaongea kivile, lakini yani sio kwamba unakaa chini yani unamwongelea mtu vibaya or anything, but yani ni story tu za hapa na pale za kama sisi tutavyoongea hivyo.
Yes, story zote unazipata huko, updates zote unazipata huko.
Yeah, but mimi I normally, mimi nikiendaga saloon and kama sifanyagi makeup au nafanyaga nywele zangu, yani I normally like to go na kitabu, niende pale najisomea kitabu changu novel, ukitoka labda
Ukitoka tu wana wewe, dada naye aidea anaringa mwenzangu kwa kujidai mzungu kaja hapa anatusomea kitabu.
hivyo.
Ha, kwani umjui huyu? I swear.
Mdada huyu nakwambia Kiswahili hajui.
We, hatari
Dela wewe pale
Acha
kuongea
Masnet umeongea
jamani.
Kiingereza tu.
Kiingereza, huyu Dela naye kila siku anaongea Kiingereza.
Na kama umekaa, si nimekaa hivi eh? Ye kakaa nyuma kwa mfano. Alafu kuna simu yako. Kwa mimi sehemu ambayo naendaga kusuka always nasuka nimeketi, wasusi wamesimama. My dear, kama hautakuwa makini na simu yako mpaka unanyanyuka, kama umetongozwa watajua, umetumiwa hela na danga watajua, unabembeleza ndoa uliachika watajua, babako kwa kuomba pesa watajua.
Eh?
Umenielewa? Si yuko kwa hapa amesimama.
Tume.
Kwa mfano wewe umekaa, ngoja kwanza, naweza nikasimama? Wewe si nisimame?
Hapo wewe kwa hiyo unasoma. Sababu mimi nimeshika hivi
Jamani, lakini inategemea saluni gani
Sitaweza.
Mimi nimeshika hivi.
unaenda jamani.
We, nakwambia kabisa, yani ukitoka hapo kila kitu. Lakini dawa yao ni kweli, yani umbea saluni sana. Kwa saluni nazokwenda mimi, I'm sorry kama saluni unakwenda wewe haina umbea, lakini saluni naenda mimi inapiga umbea hatari ya Mola, yani hivyo. Lakini dawa yao ni hii moja tu. Ukienda usiwa entertain hata kidogo. Kuwa busy na vitu vyako, kuwa busy na mambo yako, walai hawatakusemesha, wataongea kwao tu.
Yes.
Ndo manake mimi sijui usionagi.
Na ukitaka kuwachota unakuwa kimya, utasikia watamsema. Alafu wanasemana hata wasusi pale pale. Yaani saluni ile wafanyakazi wale wale si wanakusuka mimi na wewe. Alafu utasikia wanaanza kuambia mwenzangu, umeona nani juzi? Kwani Morogoro alienda hakuna la mwenzangu alikuwa na hela. Tumeshona made. Yaani wanaendelea kukusuka hapo, alafu wanaendelea.
Yes.
Sasa ukichangia tu unajikuta na ushaanza kuingia, ushaanza kuchanga.
Ushaingia kwenye umbea. Sasa kwa mfano kama mimi hapa labda nikienda hivi saluni au I don't know kama nyinyi imewatokea. So najua kwamba wewe unafanya kazi ya ATV hapa, kuna watu wengine wanaanza kuuliza, "Hey, hivi yule Tibwa yule, hivi kwa nini anapenda kujishaua vile? Hivi sijui yule Suzi yule, hivi yule Suzi lile tako lile vipi? Hivi yule Suzi kwa nini naongea upesi upesi?"
Wewe nawe walikuuliza hilo?
Yaani haki ya Mungu, kila presenter wanataka kujua habari zake.
Au kumjua? Yes.
Hivi yule yukoje yule? Sijui, manake yale mashauzi kwenye TV.
Hivi maisha anaishi wapi?
Alafu sijui nini.
Hivi ana gari?
Yaani mambo kibao. Hivi yule ana boyfriend kweli? Yule anaweza kuwa na boyfriend yule. So yani wanakuuliza. Sasa mimi nacheka tu. Huyu yuko hivi naambia, mbona yuko poa tu. Yaani mimi naambia hiyo mnamuona tu kwenye TV, hamjamjua yeye na nini.
Yeah, because yeah, maisha yake anaishije?
Umeelewa eh? So yani wanakuwa tuliuliza watu wa Instagram jamani, saluni ni sehemu ya kupiga umbea. Okuli _George Mushi anasema inaaminika kuwa saluni nyingi ni za umbea, lakini kuna saluni ambazo zinaendeshwa na mtu mzima kiasi kwamba huwezi kuongea mambo ya kimbea. Lakini Miss Everything 94 anasema ni tabia tu ya baadhi ya watu, lakini si lazima kupiga umbea saluni.
Kweli.
Mimi binafsi nikienda saluni nafanya yangu naondoka, lakini hata nikisikia umbea unaongelewa huwa sichangii chochote. Lucy Kiomdo anasema hapana, inatokea mara chache sana, mbona saluni nyingine simple tu. Lakini Jennifer Dugilo anasema wasio na kazi ndo wakifika saluni kazi kusengenyana. Habiba Adamu anasema yeye ni wa Gongo la Mboto, anasema kupiga umbea saluni huwa inategemea tu na sababu kila mtu ana tabia tofauti.
Huwa anaingia saluni mwingine kashazoea umbea, kwa hiyo hata kama akikaa wapi atapiga tu umbea. Agnes Msigwa anasema hapana, sio sehemu ya kupiga umbea, ila inategemea na wahudumu utakaowakuta.
Kweli.
Ndio hicho ulichosema Skola. Wengine wanaanzaga tu kuleta habari za watu, wanajifanya kama wanapiga story, mwisho utajikuta umesupport. Ndio hao wanakuuliza yule Tibwa vipi yule.
Nani vipi? Sio nani ile?
Twalib Habiba anasema ni kweli saluni ukiingia unakuta watu wamejaa, utasema wateja. Ukikaa baada ya robo saa tu utasikia umbea, tena mbaya zaidi akinyanyuka mmoja wao lazima wamsema. Ni kero kwa kweli.
Yes, Skola, unajua hayo du.
Najua ndio nimemwambia eh.
Umeona? Yaani hao wote wanasema mambo yanayotokea
Oho.
Kwa ukinyanyuka tu.
saluni. Wote tunaenda saluni hapa tunajua, na sio saluni za wanawake peke yetu. Tuongee hapa ukweli, kwa sababu hata saluni za wanaume pia wanaongea tena.
Wanaume wanaongea ni hawa wadada ambao siku hizi wamewekwa, because mimi nilikuwa na boyfriend, subiri, nilikuwa lazima nilikuwa nampeleka saluni, nilikuwa naenda naye saluni za mwanzo kwa tunaenda zilikuwa zina wanaume tu.
Tena Skola.
Siku moja nikaenda saluni moja huku Mbezi huku, ile saluni
Kwa hiyo wa kike.
Wale wa kike wanafanya massage wale.
ile wale wafanye massage, lakini wale wakaka no walikuwa wanaongea mambo zao tu. Tena mimi amenyoa mpaka amaliza, wala hawajamsemesha, lakini alivyochukuliwa sasa kwenda kwenye kusafishwa sijui kunini nini hivi, ndo wakawa wanaongea sijui fulani, nakwambia sio wanaulizana sijui nani hajaja, he mwenzangu sikafuma neno yule bwanake yupi wameenda kumfanyia mtu nani.
Vipi habari yako?
So hizi za kiume zinategemea sana, utasikia wanapiga stori za mpira nini mshikaji, lakini mambo ya umbea wanaume hizo story hizo si ni wewe na usiule na saluni gani shoga yangu
Yes, it's true, lakini pia wanaongea mademu. Wanaongea mademu. Nakwambia wanaongea mademu saluni za kiume, wanaongea mademu. Yule demu yule hamna yule demu sijui nini nini, wanaongea mademu Skola, sio
Kweli.
we?
umbea wao wa saluni za kike, but
Kicheche.
Lakini at least
Shapita pale.
mademu.
jana
Kapita fulani kapita pale, yule si demu wake fulani.
hizo stori za maskani hao nao bwana,
Sasa
Kumbe hujui
saluni
maskani kwani
saluni watu wa maskani wanaenda
wanaenda pia
pale pale.
saluni za kiume, unawakuta kuna wale wako pale hata hawanyoi.
saluni, lakini hizi kubwa hizi barbershop hizi kubwa hizi za siku hizi hizi siku hizi za kidogo yani.
Tuache hizi za kitashi fulani, lakini wanaongea mademu, wanaongea yule demu sijui nini.
Alafu acheni niwaambieni kitu kibaya ambacho watu wa saluni wanakifanya. Alafu mimi kama kuna saluni nakuja nikutana na hichi kitu, unaenda saluni, ukifika pale wanaanza kumponda mwenye saluni mwingine, labda wa makeup, utasikia mwenzangu yule vitu vyake vya makeup ananunua very cheap, yani cheap shoga yangu.
Yes, yes.
Ha, yule yani tena kuna mtu alipaka makeup akaumuka, kumbe hajui. Unaweza kukuta labda mimi kule ndo naendaga labda nikiwakosa nyinyi, alafu unazungumza vile, mimi nikienda kule nikaenda kusema tayari.
Yeah. Yeah, kabisa.
So wanakuwaga pia, kuna wakati pia wanajisahau, au wafanyakazi wa saluni waliohama saluni moja kwenda saluni nyingine, hawa ni problem kubwa sana yani mno.
Wanasemeana vibaya kwenye biashara. Hiyo obvious. Hiyo obvious, yes. Hiyo obvious, hiyo obvious. Oh yeah.
Unapatana wametoka saluni A wameenda saluni B, basi wao kutwa kucha. Alafu mimi naendaga kote kote because nakuta huku na watu na huku na watu, labda na mtu wa Yebo na mtu wa Mabutu. So siku nikienda kwa Yebo alienda kule, utasikia ataanza kuongea hivi pale mnaendaje hivi fulani, alafu mimi yani nachuna kabisa, yani usiwa entertain, kwa entertain ndo mtaanza umbea.
Ndio hivyo. Tupe maoni kupitia facebook.com/eatv.tv, kupitia Instagram pia tupe maoni. Je, saluni ni sehemu ya kupiga umbea kweli au tunaenda kufanya mambo mengine? Hiyo utatuambia, tutakuja kusoma baadaye. Lakini sasa hivi tumemaliza soga. Kabla hatujaenda kwenye mtukati, nataka